Chache.
Anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Kwa nini? Unakuwa mjinga unapoongea ujinga.
Amina.
Yaani kuna watu mahali hapa mmekuwa wajinga kwa sababu ya maneno ya vinywa vyenu wenyewe.
Ndio.
Yaani umekuwa ni mjinga kwa sababu ya maneno yako mwenyewe. Hebu mtumishi wa Mungu niulize, nisikilize.
Ndio.
Niulize kuanzia 2025 imeanza mpaka sasa hivi leo ni tarehe 12.
Oh yes. Amina.
Umeongea maneno mangapi? Huwezi ukasahau ndani ya wiki moja. Jiulize maneno gani ambayo umeshajitamkia juu ya mwaka huu 2025. Huenda uko siku mbili katikati ya mwaka huu ulipokuwa umeanza ukupata chakula, ukasema mwaka huu una njaa sana. Huenda kuna vitu ndani ya siku tatu, inawezekana kuna mtu ulikosana naye siku ya mwaka mpya, ukawa umesema kwamba mwaka huu kama umeanza hivi, mimi mwaka huu nahisi nitakosana kila mtu. Ulitamka jambo tayari kwenye maisha yako mwaka huu ulipokuwa unaanza.
Amina.
Unategemea nini, mtumishi wa Mungu?
Hiyo ni mbaya.
Maisha yako yataenda wapi? Utakuwa vipi, mtumishi wa Mungu? Angalia ni kitu gani ulitamka kwenye maisha yako.
Hali yangu.
Ninapozungumza somo hili la maneno, endelea kutafakari kwenye maisha yako, ulitamka kitu gani?
Yes.
Ni jambo gani ambalo ulishainena kwenye maisha yako ambalo lilikuwa ni baya kuanzia mwaka huu uanze?
Amina.
Ninakufundisha masomo, mtumishi wa Mungu, ambayo yatakutengenezea 2025 yako ikawe ni ya baraka.
Oh yes.